Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya akiwa mkoani Morogoro amekabidhi hundi ya shilingi milioni 23 kwa wakulima hao, ambapo amewataka wakulima nchini kuendelea kujiunga na bima hiyo ili kujikwamua pale yatakapotokea majanga, huku mkurugenzi wa bima NIC Dr. Elirehema Doriye akieleza mafanikio na changamoto wanazokumbana nazo.
Nyinyi hapo sasa ndio mtakuwa mashahidi na walimu wetu wazuri, kwa maana ya mabalozi wetu wazuri wa kwenda kuwaeleza wananchi wenzenu, kwa maana ya wakulima wenzenu, faida mlizozipata kutokana na kuwekeza katika bima. Na siku zote lazima mtembee kifua mbele mkijua kabisa kwamba kuwekeza katika bima ni sehemu moja nzuri ya kukuhakikishia wewe usalama wa mazao yako unapokuwa unaendelea na kilimo chako cha kawaida. Kwa hiyo binafsi nichukue fursa hii pia kutoa wito kwa wakulima wote nchini. Wanaweza kuwa na wakulima tu kwa maana kilimo cha kawaida, wakulima wa kati, pengine na wakulima wote ambao wanalima mashamba makubwa, kwamba ni wakati mwafaka sasa wakulima kuwekeza katika bima ya mazao.
Zaidi ya wakulima 5,562 wameweza kujiunga katika huduma ya bima ya mazao. Idadi hii inajumlisha wakulima wa pamba, mpunga, mahindi pamoja na pareto. Changamoto ambazo tumekutana nazo na tunaendelea kukabiliana nazo ni uelewa mdogo juu ya huduma ya bima ya mazao.
Katika mradi huu jukumu letu ni kuhakikisha tunajenga uelewa wa wakulima kuhusu bima ya mazao pamoja na kujenga au kuimarisha miundombinu itakayosaidia bidhaa hii ya bima ya mazao, na product yenyewe inaitwa Lima Salama.
Aidha, baadhi ya wanufaika wa mradi huu wameeleza jinsi bima hiyo inavyowasaidia katika kujikwamua baada ya kupata majanga hayo.
Pia kwa kweli inasaidia kwa upande mmoja au mwingine. Binafsi kama ningekuwa sina bima, ina maana ningeanza tena kuingia kwenye vikoba, kwenye nini, kwenye nini, kwenda kutafuta hela kurudi tena shambani. Lakini kwa gharama hiyo narudishia 150,000 kwenye heka moja, naanzia. Japokuwa haitonifikisha katika hatua ile ambayo nilikuwa nimekusudia ya gepo ya 250,000, gharama ambayo nilikuwa nimetumia, lakini itanisaidia angalau kurudi tena shambani kwa kunisaidia kulima na kununua mbegu.
Nimekuwa mnufaika, nimeridhika. Nimeridhika kwa sababu nimenunua vocha ya thamani 100,000. Thamani 100,000, leo hii nimepokea hundi yangu inaweza ika thamani ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo nimefaidika. Kwanza nilitia mtaji kama 800,000 shambani, na leo hii kutokana na uharibifu niliopata na bima imeweza kunilinda kwa sababu bima yangu kidogo ilikuwa kubwa, nimepata kama milioni 1. Kwa hiyo pia mimi imenitosha kuweza kurudi shambani, kuweza kujipanga upya na nikakata bima tena ili iweze kuwa ulinzi kwa kilimo changu kijacho.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.